Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah alhadi man istadahu, alwaqi man ittaqahu, alkafi man taharra ridahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju bi alfawza yawma alqahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada wahtada bihudahu wa sallam tasliman kathira. Karibu mtazamaji mtukufu na mwanafunzi popote ulipo katika programu yako, katika barnamaji yako African Islamic Academy, na insha Allahu Taala tutakuwa wenye kuendelea na muhadhara wa pili kuhusiana na kwa nini imani iwe kitu cha kwanza. Leo tutaangalia haqiqatul iman, hakika ya iman. Imani imetajwa miongoni mwa maana yake kwamba ni al-imanu billahi, ni kwamba kule kumwamini Mwenyezi Mungu ni ile at-tasdiqul jazim, ni kule kuswadikisha, kusadikisha kwa moja kwa moja au kusadikisha kwa kukata, waliyaqinu sadiqu, na kuwa na yaqini, kuwa na hakika ya ukweli kabisa, biasmaihi, juu ya majina yake Mwenyezi Mungu, wa sifatihi, na sifa zake. Hii ni miongoni mwa taarifati za maana ya al-imanu billahi, kwamba ni ile at-tasdiqul jazim, kusadikisha kwa moja kwa moja ambako ni kwa kukata, waliyaqinu sadiq, na yaqini ya ukweli, biasmaihi, kwa majina yake Mwenyezi Mungu, wa sifatihi, na sifa zake, wa wa'dihi wa wa'idihi, na vile vile kwa katika ahadi zake na katika maonyo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal iqraru bi annahu subhanahu lam yakhluqna abatha, alafu na kukiri na kukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba hivi hivi, hakutuumba kiupuzi. Misdaq ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, je, mlidhania kwamba tuliwaumba ovyo, tuliwaumba kiupuuzi. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwetu sisi hamtorudishwa. Fataala Allahu almaliku alhaq, basi ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa haki. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa rabbul arshil karim, isipokuwa yeye mwenye arshi tukufu. Ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba liamrin adhim, kwa jambo au kwa ajili ya jambo kubwa mno, zaidi ya yale yote ambayo twayaona, zaidi ya yote ambayo twayajua, zaidi ya yote ambayo twayazingatia. Kuna jambo kubwa sana ambalo ametuumbia kwa ajili ya jambo hilo mimi na wewe. Ni jambo gani? Khalaqana liibadatihi, ametuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada yake. Yani kila tuloletwa hapa, basi tumeletwa katika ulimwengu kwa ajili ya ibada. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe mgonjwa, uwe mzima, uwe mfalme, uwe mtumwa, umeumbwa kwa ajili ya ibada. Hilo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo ametuumbia. Asema katika Dhariyati Allah Tabaraka wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini na watu isipokuwa wawe wenye kuniabudu mimi. Abainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo la pekee yake la kumuumba mwanadamu, haijalishi uko vipi. Na ubudia hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uabudiwa wake huo Allah Tabaraka wa Ta'ala, na yale ambayo Yanamaanisha udhalilifu na unyenyekevu na kusalimu kwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Tashtariku maaniha maubudiyati sairi makhluqat, maana haya yanashirikiana pamoja na ibada au ubudia ya viumbe wengine, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu kwa ajili ya kumwabudu yeye, na hata viumbe wengine mpaka wanyama wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama asemavyo Allah jalla jalaluhu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, na hakuna kitu chochote isipokuwa kinasabihi sifa za Mwenyezi Mungu. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamzifahamu tasbihi zao. Ni mbuzi, ni ng'ombe, ni kuku, kila kiumbe kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Illa an ubudiyati albashar takhtalifu an ubudiyati baqiyati almakhluqat, isipokuwa ubudia ya mwanadamu au kuabudu kwa mwanadamu, kumwabudu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna tofautiana, ubudia zao zinatofautiana na viumbe wengine. Fi kauniha tantaliqu min iradati al-insan wa ikhtiyarihi, kwa kuwa ubudia ya mwanadamu ya mimi na wewe twamwabudu Mwenyezi Mungu kutokamana na irada yetu, yani kutaka kwetu, wa ikhtiyarihi, na kuchagua kwake huyu mwanadamu anafanya kwa kulichagua, analifanya kwa kulitaka. Wa annahu mutalabun biha, na kwamba huyu mwanadamu mimi na wewe ameamrishwa kufanya hiyo ibada, ameamrishwa kufanya hiyo ibada fi dhilli wujudi nafsi al-amarati bisui, tena pamoja na kuwa yuko katika kivuli cha nafsi ambayo inaamrisha maovu, lakini nafsi ya mnyama haiamrishi kitu, mnyama ni mnyama tu. Kwa hivyo huyu mwanadamu hufanya ibada kwa irada yake, kwa matakwa yake na kuchagua yeye mwenyewe, pamoja na kuwa amepewa nafsi yenye kuamrisha maovu, wa shaitani arrajim, na kuwekwa vile vile shaitani mwovu huyu mwenye kulaaniwa ambaye anamshawishi mwanadamu katika maovu, kinyume na mnyama. Alladhi aqsama bi'izzati llahi an ya'mala jahidan ala ghiwayati nnas, shaitani ambaye yeye ameapa kwa izza ya Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wa Allah subhana, ya kwamba atajitahidi siku zote katika jambo la kumpoteza huyu mwanadamu. Allah tabaraka wa taala anataja habari ya kiumbe mwovu kama huyu ndani ya surati Swadi kwamba siku hiyo alisema fabiizzatika la ughwiyannahum ajma'in, na hapa kwa izza yako na hapa kwa utukufu wako Allah, ya kwamba nitawapoteza wote, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako miongoni mwa wale ambao wamekhtariwa, wamechaguliwa. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha, kutubainishia kwamba la qimata li ahadin fi hadhihi alhayati illa biibadati, ya kwamba hakuna thamani ya yoyote kati yetu katika maisha haya ya duniani isipokuwa kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa unavyokuwa, kuwa wewe ni rais, kuwa wewe ni gavana, kuwa wewe ni nani, lakini humwabudu Allah, huna kima yoyote, huna thamani. Wewe ni kitu tafi, kitu punje mno, maadamu humwabudu Mola wako subhanahu wa ta'ala alokuumba, anayekuruzuku na ambaye pia atakuua, atakufisha. Asemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Qul ma ya'bau bikum rabbi laula du'aukum. Asema Ibn Abbasi, Dua, laula duaukum, yani laula imanukum. Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Furqan ya kwamba ma ya'bau bikum qul qala qul ma ya'bau bikum rabbi, sema Muhammad, Mwenyezi Mungu asingewajali nyinyi wala asingewatambua kamwe, laula duaukum, lau si ile imani yenu. Asema Ibn Abbas, maana ya laula duaukum yani laula imanukum, lau sikuamini kwenu. Kwa hivyo kule kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunamfanya mtu akawa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa na thamani katika ulimwengu kama huu. Kama wewe haumwabudu Allah jalla jalaluhu, hauna thamani yoyote. Kuwa tajiri, kuwa rais wewe, kuwa mfalme, kuwa nani katika jamii, wewe ndio dhalili na ahqaru khalqillah, na kiumbe ambacho ni dhalili zaidi na kiumbe ambacho ni punje zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika mashhadi al-azim, mashhadi makubwa sana, matukufu, katika kikao kitukufu sana, Allah subhanahu wa ta'ala akhadha al-ahda min jamii bani Adam, ambao ni mashhadi maarufu ya jua mtazamaji mtukufu na mwanafunzi ulipo, kwamba Allah tabaraka wa taala kuna mashhad, kuna mkao ambao amechukua ahadi min jamii bani Adam, kutoka kwa wanadamu wote, wahum fi alami dhurri, wakiwa katika ulimwengu wa chembe chembe, wakiwa bado ni towahitaji wale, yani chembe chembe zile ambazo bado hazijakuwa wanadamu. Wa ashhadahum, na akawashuhudisha wao, ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Asemaje Allah tabaraka wa taala juu ya habari hii ndani ya surati Araf? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum, na pale Mola wako alipowaleta wanadamu wote min dhuhurihim dhurriyatahum, kutoka kwenye migongo yao vizazi vyao, akafishuhudisha pale, wa ashhadahum, na akawashuhudisha wao, ala anfusihim, juu ya nafsi zao, akawauliza alastu birabbikum, je, mimi si Mola wenu? Qalu, wakasema bala, kwa nini? Wewe ndiye Mola wetu. Shahidna, tutachukua ushahidi ya kwamba wewe ndiye Mola wetu mlezi tutakayekuabudu peke yako. Antaqulu yauma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, isije mkasema siku ya Kiyama kwamba sisi tulighafilika na hili au tulighafilika kutokamana na jambo kama hili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ahadi hii ya uabudiwa wake yeye peke yake, akaijalia ahadi hii ya ibada yake ya kuabudiwa yeye peke yake markuzan fil fitra, kwamba ni kitu ambacho kimewekwa katika umbile, kwamba ni sehemu katika umbile la huyu mwanadamu ambaye amemuumba. Ile imani sahihi kwamba ni kitu asili kiko ndani ya huyu mwanadamu. Asemaje Allah tabaraka wa taala? Faaqimu wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako katika dini ilonyoofu, elekeza uso wako kisawasawa katika dini iliyonyoofu ambayo ni Uislamu. Fitratallahi allati fatara nnasa alaiha, hili ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu juu yake, kwamba wanadamu wote wameumbwa juu ya fitra kama hii, kwamba pale mwanadamu anapozaliwa yeye amezaliwa akiwa ni Muislamu, yuko katika imani sahihi. Kwa hiyo fitratullah ni umbile la Mwenyezi Mungu allati fatara nasa alaiha, alilowaumbia watu. La tabdila li khalqillah, hakuna cha kubadilisha alichoumba Mwenyezi Mungu. Hakuna kubadilisha umbile la Mwenyezi Mungu.
Kwamba Allah tabaraka wa taala amemuumba huyu mwanadamu na akamfanya asili yake kunapatikaniwa imani sahihi, basi la tabdila, yani hakuna kuibadilisha kwa shirki, hakuna kulibadilisha umbile hilo kwa imani batili, imani mbovu, imani ya kufanya miungu wengi mpaka wanapigana, imani ya kuwafanyia Mungu vitoto vichanga na vya pampas. La tabdila li khalqillah, dhalika dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini nyofu, ndiyo dini ya mitume wote. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawalijui hilo. Wengi wa watu hawalijui. Ndiyo yule ana ng'ombe, sanamu lake la ng'ombe, mafuriko yakija walibeba wamanalo nyumba akaliabudu mali kwengine. Yani mwanadamu amuokoa Mungu. Yule ana sanamu la chui, huyu ana sanamu la nyoka, huyu mwingine naye ana sanamu la mwanadamu. Enda akanunue sanamu yeye mwenyewe kwa mkono wake, aweke ndani ya nyumba na endelee kuliabudu, na tena alie na alie na aombe. Sema alhamdulillah kila mara juu ya neema ya Uislamu. Haya pia ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika neno lake, asema ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hapana mwenye kuzaliwa isipokuwa uzaliwa juu ya fitra, yani juu ya imani sahihi, yani juu ya Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, basi ni wazazi wake wawili sasa ndio humgeuza. Yuhawidanihi, ima watamfanya kuwa Myahudi, vile mtoto anavyozaliwa huwa yuko katika fitra, katika imani sahihi, katika imani ya Mungu mmoja. Sasa wazazi wake wanavyomlea ndio yule mtoto humbadilishia fitra. Kama amelewa Kiislamu na Waislamu, basi hubaki na umbile sahihi, fitratullah. Na kama basi amelelewa na imani nyingine sasa mbovu za kishirikina, ndio lile umbile linaondoka, ile sehemu ile inaondoka, anabaki sasa na dini ya ushirikina. Kwa hivyo ndivyo asemavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwenye kuzaliwa, kullu maulud, kila mwenye kuzaliwa, ma min mauludun illa yuladu ala alfitra, hapana mwenye kuzaliwa isipokuwa uzaliwa juu ya umbile la imani, imani sahihi. Fa abawahu, sasa ni hawa wazazi wake wawili, yuhawidanihi, ndiyo umgeuza akawa Myahudi, au yunasiranihi, au akamfanya kuwa Mnasara, au yumajisanihi, au akamgeuza kumfanya kuwa ni Majusi. Haya ndiyo mambo yalivyo. Lakini mtoto pale anapozaliwa uzaliwa juu ya umbile la la ilaha illallah, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya muda, kulingamana na malezi na mazingira, labda yule mtoto akatolewa kwenye umbile sahihi, ukawa na sharudi ni mtu mushrik, ni mtu wa dini zilizoparagamika na vituko vingine vya kiimani. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba pia lan yatrukana duna hisabi ala tilka almuhimma, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotuacha bila hesabu, ala tilka almuhimma, juu ya jambo muhimu kama hili ambalo kwamba ametuamrisha. Kwa hivyo si amri peke yake wala sikutekeleza tu, bali amri hii kuna hesabu kwa yule ambaye ataitekeleza, na pia kuna hesabu kwa yule ambaye ataivunja na kuitupilia mbali. Kwa hivyo pana na hesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutuahidi. Ayasabu linsanu an yutraka suda, asema Allah jalla jalaluhu katika Alqiyama. Je, hivi anadhania huyu mwanadamu kwamba atawachwa hivi ovyo? Awachwe tu baada ya kuumbwa alafu basi.
Hakuna chochote, ni kuishi, ni kufanya kazi, ni kutafuta kula, ni kutafuta starehe basi. La, ayahsabu linsanu an yutraka suda. Je, huyu mwanadamu anahesabu au anadhania kwamba atawachwa ovyo? Na pia Allah jalla jalaluhu akisema katika sura Al-Kahfi, wa uridhu ala rabbika saffa laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Asema Allah tabaraka wa taala kuhusu siku ile ya Kiyama na hisabu na malipo wa uridhu ala rabbika saffa, na wataletwa mbele ya Mola wako mlezi safu safu, safu kwa safu, waambiwe lakajitumuna kama khalaqnakum awwala marra, kwa yakini mmetujia kama tulivyowaumba mara ya kwanza, mmekuja kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Bal zaamtum an lan naj'ala lakum maw'ida, bali nyinyi mulidhania kwamba hatutowafanyia miadi, marejeo, hatutowafanyia mkutano huu wa kesi. Alla naj'ala lakum maw'ida, mulidhania kwamba hatutowafanyia miadi. Akajalia Allah subhanahu wa ta'ala huu moyo wa mwanadamu kwamba ndiyo mahala lilubudiyya, ndiyo mahali pa ubudia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mahala pa uabudio wake Allah Jalla Jalalu, kwamba unaanza kutoka kwenye moyo, kwa kuwa fihi tajtamiu almashair walwujdanat, kwa kuwa katika ile moyo ndiyo kunako kusanyika hisia zote, ndiko kuna kusanyika ni wujdanat ndani ya huyu mwanadamu min hubbi wa karhin wa khawfin wa raja wa far'un wa hazan wa raghaba. Kwa kuwa ndani ya moyo vya kusanyika hivi vyote vilivyotajwa hapa, ndani ya moyo ndio kuna hub, kuna hisia za kupenda, kuchukia, kuhofu, kuogopa, kujipendekeza, kutarajia, kufurahi, kuhuzunika. Haya yote mahala pake ni moyoni, na hii na mengineo katika awatifu zingine, na hii ndiyo misingi ya ibada ya Muislamu. Kwa hivyo vikajaliwa viko ndani ya moyo wa mtu, mpaka ukamwona mtu ampenda Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada zake kwa uzuri, jua ni hubbi yale mazuri ambayo ameyaona mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yale mazuri ambayo ameyaona katika dini yake, basi mtu atayafanya haya. Na mpaka ukamwona mtu analiwacha ili huku analichukia, ni asili yake vyote vinatoka ndani ya moyo, kama ambavyo tuliona katika ule muhadhara au katika ile halaka ambayo ilitangulia. Moyo, akili na nafsi. Allah tabaraka wa taala amejalia huyu mwanadamu, kila mwanadamu akampa kiungo hiki ambacho ni moyo. Kila mtu akapewa kiungo hiki kwanza kikubwa, kiungo adhim, kiungo kidogo umbile lake, kisura yake, lakini kazi yake na wadhifa wake kwa huyu mwanadamu katika huu mwili ni mkubwa kushinda kila kiungo alichonacho mwanadamu huyu, huu moyo. Jalahu malakan ala aljasad, jalahu malikan ala aljasadi kulli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia ule moyo kwamba ndiye mfalme wa mwili mzima, kwamba ule moyo ndio wamiliki kiwiliwili kizima, huu moyo. Akajalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba moyo ndiyo kiungo kinachomiliki mwili mzima. Min harakati iradia yaqumu biha Ay udhun illa ta'ti istijabati liawamirihi, hapana haraka yoyote. Fama min harakatin iradiya yaqumu biha ay udhwin illa ta'ti istijabatan liawamiri, hakuna haraka yoyote ambayo itakuwa ni yenye kufanywa na kiungo chochote isipokuwa imefanywa kwamba ni jawabu linaloijibu amri zake ule moyo. Mpaka ukaona mtu anakwenda kuswali amekuwa mnyenyekevu, ameujibu ule moyo ambao umekwenda ukamkubali Mwenyezi Mungu ukampokea. Kama ona mtu amejiweka kando na shirki, nafanya mambo mazuri kwa viungo, jua lile limetoka kutoka kwenye moyo. Fahuwa mahalul iradati, ndani ya moyo ni mahala panapokuwa na makusudio. Wakusudia nini? Wamkusudia Mola wako, wakusudia akhira, wakusudia dunia. Ni mahalul irada wa ittikhadhil qarar, na ni mahala pa kuchukuliwa maamuzi. Maamuzi yanachukuliwa hapo ndani ya moyo. Wama ala aljamii illa tanfidh, kisha hakukubaki kitu katika viungo vingine isipokuwa kutekeleza. Lakini ule moyo ndiyo mahala pa makusudio, wa mahalul irada, hapa moyoni ndipo penye makusudio, kisha hapo hapo ndipo kwenye karar, kuchukuliwa maamuzi. Alafu viungo vingine huwa havikubaki isipokuwa ni kwa ajili ya tanfidh, kwa ajili ya kutekeleza. Analisadikisha hili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika neno lake yasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamuni na mzendukane mujue kwamba katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha salat saluha aljasadu kullu, kipande hiki cha nyama kikiwa sawa, kikiwa vizuri, kikitengenea, kikinyoka, mwili mzima basi unyoka na ukatengenea na ukawa mzuri, yani mambo yakawa vizuri sana kinapokuwa sawa. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na kinapofisidika kinyama kidogo hiki, basi mwili mzima huharibika. Ala wa hiya alqalbu, fahamuni mzendukane ya kwamba huo ni moyo. Kwa hivyo ukaona uzuri wa mtu na matendo yake yanayopendeza, asili yake ni kutoka moyoni. Ukaona ubaya wa mtu na matendo yake ya shari, asili yake ni kutoka moyoni. Na masala yako hivyo. Kwa hivyo huwezi sema kwamba mimi na moyo ambao ni mzuri wenye makusudio mazuri, lakini matendo yako ni mabaya. Umuongo, kama wale ambao husema kwamba moyo wangu mimi ni mzuri kushinda nyinyi mnaoswali. Hiyo ni alama kubwa ya kwamba moyo wako ni mbaya na muovu mno, kama humsujudii Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yale yanayotoka katika viungo, katika kiwiliwili, huwa ni jawabu na ishara ya moyo ulio mzuri ndani ya mwili wa mtu kama huyo. Kwa hivyo ndiyo anayoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min junudi hadha alqalbi, na katika miongoni mwa askari wa huu moyo ni alaqlu, ni akili. Akili ni katika askari au ni miongoni mwa askari wa moyo. Wa min ahami wadhaifihi annahu mahallu lilmi wa adatu tafkir, na katika wadhifa au katika nyadhifa za akili, katika nyadhifa za akili ni kwamba akili ni mahala pa ilmu. Ilmu inaishi kwenye akili. Wadatu tafkir, na kwamba hiyo akili ni chombo cha kufikiria. Wabihi tudraku alawaqib, na kwa hiyo akili ndiyo kwa Yatapatikaniwa meisho yale ambayo yamekusudiwa na ambayo yamepangwa. Lidhalika fahuwa mustasharu alqalbi wa waziruhu, fahuwa almustasharu alqalbi wa waziruhu. Kwa hivyo ikawa hii akili ni mshauri wa moyo, tena ni waziri wa huu moyo, wanakwenda kushauriana, ana ushauri moyo na ni waziri wa moyo. Ama nafsi nini? Tumeangalia moyo, tumeangalia akili na ambavyo vyafungamana na kushirikiana kwao. Nafsi, miongoni mwa taarifu za nafsi ni kwamba nafsi ni majma'i, ni mahala ambapo pakusanyika panakutana mambo ya shahawati, matamanio, makusudio, haya yote yanakuwa dakhilul insan. Hiyo ndio nafsi. Wa kullu ma tamilu ilayhi yusamma alhawa, na kila ambacho hii nafsi inakielekea na kukipenda yusamma alhawa, wakinaitwa hawa, matamaniwa. Hii nafsi tumesema kwamba ni majma shahawati, ndipo mahala panapokusanyika shahawati, matamanio, Na kila ambacho kitatamaniwa na hii nafsi, kile kinachopendwa na kinachoivutia nafsi huitwa alhawa, huitwa matamaniwa. Hii nafsi, mtazamaji mtukufu, wa in kanat min junudi alqalbi, hata kama hii nafsi ni katika askari wa moyo, tumesema kwamba nafsi na akili wote ni askari katika askari wa moyo. Hii nafsi hata kama ni askari wa moyo, illa annaha tuhawilu daiman alistitharu bi, isipokuwa hii nafsi siku zote huwa inahawil, inafanya bidii, inajitahidi iwe itautangulia ule moyo katika mambo yake na katika yale ambayo inataka. Hii nafsi inafanya bidii kuutangulia moyo, wasaitaratu alaiha, kisha na kuutawala na kuukalia juu yake. Hii nafsi siku zote inajitahidi kuutangulia moyo, tena basi na kuutawala ule moyo. Hii nafsi ya mwanadamu litatamakkana min markazi lirada, huwa inataka nafsi itawale na iketi katika kile kiti cha makusudiwa, katika kiti cha iradat. Fatantaliqu alqararatu khadimatan lihawaha, ili yale maamuzi sasa yawe yatakuwa ni yenye kutumikia ile matamanio ya nafsi. Ile nafsi huwa inafanya bidii zile qararati, yani yale maamuzi yanayofanywa na moyo yawe yanahudumia matamanio yake. Yani kila moyo ukiamua jambo, lile jambo liwe linaifurahisha ile nafsi. Tofahamikiana nafikiri hapo. Hivyo nafsi huwa inafanya bidii ichukue kararati ziwe zinakwenda sawa na yale ambayo hii nafsi inayatamani. Kwa hivyo siku zote inafanya bidii kumtangulia kiongozi ambaye ni moyo. Kwa hivyo zile kararati, yale maamuzi ya moyo yawe yatakuwa khadimatan lihawaha, yatahudumia matamanio yake hii nafsi, tena yawe yatakuwa muwafakatan lihudhudhiha, yatakuwa yanaafikiana, yana match na yale mafungu ambayo hii nafsi yanaitaka. Ndiyo masala yalivyo. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu katika imani, ameweka, amejalia kwa kila mja katika waja wake malakan min malaikati, Ameweka malaika katika malaika wake, yahuthuhu ala fi'li alkhair. Huyu malaika anamuhimiza huyu mwanadamu, kila mwanadamu amewekewa malaika, anamuhimiza juu ya kufanya mambo ya kheri. Wayudhakiruhu bihi, bali anamkumbusha. Wayanhahu ani sharri, na anamkataza na mambo ya shari. Wayuhadhiruhu minhu, na pia akimtahadharisha kutokamana na hiyo shari. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala lahu kadhalika shaytanan, amemfanyia huyu mwanadamu pia sheitani, amemfanyia malaika ambaye kazi yake anamuhimiza mambo ya kheri, akimwamrisha na kumkumbusha pia. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia huyu mwanadamu akamwekea na sheitani. Sheitani naye amshawishi vile vile huyu mwanadamu, akimpa matumaini ya uongo na mabovu na kumtia wasiwasi na matumaini ambayo ni batila. Wayuzayinu lahu fi'lu lmahdhurati, huyo sheitani pia huwa anafanya bidii na kumpambia kuyapamba kuyafanya yale mambo ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mustaghillan lijahli nafsi, tena wakati huo sheitani huwa anachukua fursa anastafidi kwa jahali au kwa ujinga wa nafsi. Ile nafsi kama ni jinga, basi yule sheitani anakuwa ana nafasi nzuri. Kwa hivyo anachukua fursa hii sheitani ikiwa na nguvu zaidi kwa sababu ya ile jahali ya ile nafsi. Ndiyo asema alayhi salatu wassalam kwa maksad kama haya, inna lishaitani lamma, hakika ni sheitani ana ukaribu bibni Adam, kwa huyu mwanadamu. Walilmalaki lamma, na malaika ana ukaribu vile vile kwa huyu mwanadamu. Fa amma lammatu shaitan faiadu bisharri wa takdhibi bilhaq, ama ukaribu wake huyu sheitani ni kule kumhamasisha huyu mwanadamu juu ya mambo ya shari na kumhamasisha aweze kuikadhibisha haki. Wa amma lammatu lmalak, ama ule ukaribu wa malaika, faiadu bilkhairi wa tasdiqi bilhaqi, huwa ni wa kumuhamasisha mambo ya khairi na kusadikisha haki. Faman wajada dhalika falyalam annahu min Allah falyahmadillah, yule ambaye atalipata hilo akajiona wafanya mambo ya kheri na sikia raha katika kheri, basi ajue kwamba hilo latokamana na Mwenyezi Mungu, basi amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada al-ukhra falyata'awadh billahi, na atakayepata jengine akasikia nafsi yaitwa katika machafu, nafsi yataka mgoka, nafsi yataka marungi, nafsi yataka mziki kidogo, falyata'awadh billahi, basi atake ulinzi, atake kukingwa na Mwenyezi Mungu, aseme a'udhu billah. Nafsi ya kuita kwenye kula majani ya mgokaa na marungi, falyata'awadh billah, basi hapo hapo ta'awadh, jikinge na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mina shaitani rajim, kutokamana na shaitani alolaniwa. Kisha Mtume sasa aliposema haya akasoma neno lake Mwenyezi Mungu ambalo liko ndani ya Bakara la 268, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, hakika ya shaitani anakuofisheni nyinyi na kupata ufakiri, wa ya'murukum bil fahsha, na anakuamrisheni kuyafanya mambo machafu. Kwa hivyo anaifanya shaitani kazi kama hii ili ampeteshe huyu mwanadamu kutokamana na njia ya haki, amweke kando, asiweze yeye kuifata ile haki, asiweze kuiona. Iman wal hawa, Imani na matamanio. Kama tulivyoona katika vipengee vilivyopita kwamba miongoni mwa taarifu au maelezo kuhusu moyo kwamba ni majmaul mashair wal awatif dakhil al insan, kwamba ni mahala pa kusanyika hisia na nini ndani ya mwili wa mwanadamu, min hubbi wa kurhin, katika kupenda na kuchukia, wa far'in na kufurahi, wa hazanin na huzuni, kama tulivyoona na mengineyo. Na huu moyo yukhatibuhu da'iyani, siku zote huwa unahutubiwa na walinganizi wawili, wanadi wawili. Huu moyo siku zote huwa una walinganizi wawili ambao kila mmoja anauita upande wake. Ni wapi hawa walinganizi na hawa wanadi wawili ambao siku zote wanauita moyo wako, kila mmoja anavuta upande kwake? Wanadi wawili hawa ni imanun wa hawa, ni imani na matamanio. Siku zote ule moyo unavutwa katika imani, na siku zote nayo pia matamaniwa, hawa zinauvuta moyo kama ule. Amma da'i al-imani fayad'uhu liridha watasdiqi bilhaqaiqi allati qarraraha al-aqlu. Ama iman, da'i al-iman, huo unadi wa imani au umnadi wa iman, fayad'uhu liridha watasdiqi, huwa unauita ule moyo katika kuridhika, watasdiqi bilhaqaiqi, na kusadikisha zile hakika allati qarraraha alaqlu, ambazo zimekubaliwa na akili. Hiyo ni dai ile imani. Kwa hivyo ile akili ndiyo inayochuja kulifahamu lile zuri na lile baya, kisha likaingishwa katika ule moyo. Likishaingishwa katika ile moyo, sasa ni imani au hawa, kila mmoja hutaka kulichukua lile. Imani huwa inataka kulichukua na kulitabikisha kwamba hili ni zuri. Hawa hutaka kulichukua kwa namna ambavyo nafsi itatamani. Ikichukuliwa na imani litakuwa ni zuri na lenye kufana, ambalo lina thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likivutwa na mlinganizi wa hawa au dail hawa, basi hugeuka mara moja likawa ni baya hata kama ni zuri, maadamu halijaafikiana na nafsi. Maadamu halijaafikiana na nafsi, manake nafsi ndiyo huwa inafanya kampeni kubwa kwa juu ya hawa, kwamba kila kitakachotoka ndani ya moyo kiwe kinaifurahisha ile nafsi. Kwa hivyo ndio anavyokusudia, ama da'il imani fayad'uhu liridha watasdiqi bilhaqaiq. Ama ule mlinganiza au ule wito wa iman huwa unaita ule moyo katika kuridhika na kusadikisha zile haqaiq, zile hakika allati qarraraha alaqlu, ambazo zimekubalika na akili. Ile akili ndiyo inayochuja jambo hili, hili kwa kweli hili jambo si zuri, halina murua wala hili halifai. Mfano akili yaweza kuchuja, kama akili ya mwanadamu yaweza kuchuja kwa mtu hukaa kala manyasi au majani tuayatia kwenye mfuko kama crisps. Sasa akili ya mwanadamu yaweza kuchuja jambo hata kabla hajasomewa Qur'ani wala hadithi ya Mtume wala hili jambo lina madhara vipi, lakini kwa ile akili ya mwanadamu tu ikachuja, mtu hula manyasi tena yuambiwa ni haramu. Mbali na uharamu pia yana maradhi, yanavunja nguvu za kiume, yana laana, yana israfu. Ni akili hiyo Kabla haijafika katika kuangalia madhambi ya ulevi na mukhadirati. Ile akili sasa ikidirikiwa na ule moyo, basi ikidirikiwa na iman, sasa ile imani yachukua ile hakika ambazo zimethibitishwa na ile akili ya mwanadamu kama huyu. Maana ile akili huwa ndio yaona hakika.
Lakini pakiingia hawa wakuta, kwani mgokaa, kwani una ubaya gani? Mbona kabila fulani wanatafuna sana na wao Waislamu sana? Kuna mtu waitwa Muislamu sana. Tumche Mwenyezi Mungu tuweze kuishi maisha ya raha duniani na akhera. Kwa hivyo anakwenda yule mtu kwa sababu ya huu wito wa iman, akawa sasa ataona zile hakika ambazo zimesadikishwa na ule moyo wa huyu mwanadamu. Wa min thamma fi'lu muktadhaha. Sasa kwa hapo ndiyo utaona sasa huyu mwanadamu atafanya yale ambayo yanahitajika katika yale ambayo yamechujwa na akili kutoka kwenye ule moyo. Ndio asema rahmatullah alayhi, fastijabatu alqalbi lidai limani tani ittijaha almashairi lima qarrarahu alaqli min haqaiq. Kwa hivyo kwa lugha fupi au kwa maana mafupi ambayo tutayataja hapa, anasema kwamba fastijabatu alqalbi lidai liman, ule moyo sasa utakapojibu, tumesema kwamba moyo unahutubiwa siku zote na mlinganizi wa iman na mlinganizi wa matamanio. Sasa ule moyo utakapojibu na kuitikia wito wa imani, taani itijaha almashairi lima qararahu alaqli min haqaiq, yamaanisha kule kuelekeza ama kuelekea yale zile hisia lima qararahu alaqli, katika lile ambalo limekubalika na akili, min haqaiq, katika hakika. Ule moyo umeliona lile likachujwa na akili na aklu mpaka likawekwa katika uhakika, basi hiyo ndiyo istijaba lidai liman. Na upande wa pili, istijabati alqalbi lidai lhawa taani tijaha almashair lima tuhibbu nafsi wa tahwa. Upande wa pili sasa, moyo unapoitikia, unapojibu ulingano wa mlinganizi huu wa matamanio, ulingano wa hawa, ya kusudia kule kuelekeza zile hisia lima tuhibbu nafsi wa tahawa, katika yale ambayo yanapendwa na nafsi na ambayo mwenye nafsi ile imekwenda kuyachagua na kuyapendelea. Hayakuchujwa hapa na akili, maadamu ile nafsi imelipenda na kulithamini jambo lile, basi ile akili inakuwa muattalun, inasimamishwa na hakuna tena nafasi ya kulichuja. Maadamu nafsi imelipenda jambo kama lile, basi inakuwa dail hawa amechukua ushindi. Wala qadri quwwati ahadi tarfaini al-iman wal hawa wa miqdaru saytaratihi ala al-mashairi takun lahu al-ghalaba ala iradati al-qalbi. Asema kwamba wala qadri quwwati ahadi tarfaini, na kwa kadiri ya nguvu ya kila kimoja katika viwili hivi, yani imani na matamaniwa, kwa kiasi cha nguvu ya kila kimoja, kila kimoja kina nguvu zake. Sasa kwa kiasi ya nguvu ya kila kimoja na kiasi ya saitara yake juu ya yale zile hisia, takunu lahu alghalaba ala iradati alqalbi, basi ndiyo kitakuwa ni chenye kushinda juu ya yale matamanio ya nafsi. Yani bimaana imani kama itakuwa ina nguvu na imetawala hisia, imani ya huyu mwanadamu, huyu Muislamu, pale itakapokuwa ina nguvu na imetawala hisia, basi hiyo ndiyo itashinda ala iradati alqalbi, juu ya yale makusudio ya moyo.
Bimaana hiyo ndiyo itakuwa ndani ya ule moyo, ile imani. Moyo huu utakusudia yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, yale ambayo yana murua, yale ambayo yana maadili. Na ikiwa ni hawa, matamanio ndiyo yana nguvu juu ya hisia, matamanio ndiyo yametawala mashairi, basi vile vile haya matamanio, yani alhawa, itakuwa na ghalaba ala iradati alqalbi, ndiyo itashinda juu ya yale matamanio, makusudio ya moyo. Bimaana moyo ule utakuwa unakusudia mambo yake kulingamana na matamaniwa ya nafsi, kulingamana na hawa za nafsi. Wa min thamma yakunu nasibuhu al-amru sadir asadir liljawarihi. Hapo ndipo inakuwa jawabu lake ni yale ambayo yanadhihirika kutoka kwa viungo vyake huyu mwanadamu. Huwa yametoka kwanza kwenye moyo, na pale kwenye moyo pana mvutano wa imani na hawa, pana mvutano wa imani na matamanio. Ikishinda imani, basi yale ambayo yatakuwa yanatokea katika viungo, katika jawarihi zake yatakuwa ni mazuri, kwa sababu moyo wake umetawalwa na imani. Ikishinda hawa pale ndani ya nafsi, pale ndani ya moyo, basi moyo ule huharibika. Inapoharibika ikawa itakuwa sasa yale yanayodhihiri katika viungo vyake mwanadamu kama haya ni mabovu. Kwa hivyo viungo vina tafsiri yaliyo ndani ya moyo. Kwa hivyo ni uongo na si ukweli kabisa kwa wale ambao husema ana moyo mzuri pamoja na kuwa hafanyi mambo mazuri. Kwamba nyinyi mwaswali lakini nyoyo zenu mbaya, afadhali sisi ambao hatuswali. Una afadhali tayari kuswalati, afadhali sisi ambao mwatuita tuwashirikina, una afadhali hata kidogo mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pepo kwako ni haramu. Mwenye kuswali wewe si Muislamu, utakuwaje na afadhali? Afadhali gani kwanza? Sasa sheitani nafsi pia huwapangia watu maneno kama afadhali mimi moyo wangu ni mzuri kuliko nyinyi mnaoswali nyinyi, kuliko nyinyi mnaovaa hijabu nyinyi, nyoyo zenu mbaya. Ukitaka ujione una moyo mzuri, basi angalia yale ambayo yanadhihirika kwenye viungo vyako yatakuwa ni mazuri katika ibada ya Mwenyezi Mungu na imani sahihi na aqida ambayo iko kisawasawa. Kwa hivyo tusema kwamba ma min qarari yasduru min alqalbi illa aljawarihi, hapana qarari yoyote, maamuzi yoyote ambayo yasduru min alqalbi ila aljawarihi, yakajitokeza kwenye viungo, illa wayatarajamu intisara alimani ala hubbi nafsi wa hawaha, isipokuwa matendo yale isipokuwa maamuzi yale huwa yana reflect, yanaonesha ule ushindi wa imani ala hubbi nafsi wa hawaha, juu ya kupenda nafsi na matamanio yake. Ukiona kwamba yanatokea mambo mazuri kwa viungo vya mwanadamu, mambo mazuri ni kuswali, mambo mazuri ni kuacha machafu, mambo mazuri ni kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukishayaona haya, ndugu yangu mtazamaji, huwa yanaisharia nini? Yanaisharia ushindi wa imani, kwamba imani imeshinda pale ndani ya moyo wa huyu Muislamu, imeshinda nafsi wa hawaha na matamanio yake, kwamba nafsi na matamanio yake yamebwagwa. Na ndiyo hivyo hivyo ukiona yadhihiri kutoka kwenye viungo mambo na matendo yaliyo mabaya, yanaisharia ya kwamba nafsi na hawa imekwenda kushinda imani katika ule moyo wa huyu mwanadamu ambaye viungo vyake vinadhihirisha mabaya kama yale. Kwa hiyo sirai baina al-imani wal hawa la bud, mapambano baina ya imani na matamanio ni mambo ambayo au ni jambo ambalo hapana budi litakuwa ni lenye kubaki siku zote. Kwa hivyo Muislamu ajitahidi katika kutengeneza imani yake ili aweze kushinda matamanio ya nafsi yake. Maanake mapambano ya imani na nafsi ya imani na matamanio ni kitu cha lazima siku zote kinabaki. Fa in intasara al-imanu inqadat al-jawarihi liawamirihi min taati wa qurbati. Sasa imani ikishinda pale kwenye moyo tumesema kuna mapambano ya imani na matamanio. Sasa imani inaposhinda, inqadat aljawarihu liawamirihi, vile viungo vingine vyote vya mwanadamu huyu, vya Muislamu huyu hunyenyekea, hufuata amri za imani kama hii, hufata na unyenyekea amri za imani, min taati wa kurubati, katika taa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajiona kwamba anazitekeleza, maanake hivi viungo vyafata imani pale ndani ya moyo, katika taa wa kurubati na mambo mengi ya kujikurubisha nayo, kujiweka nayo karibu, kujiweka karibu nayo kwa Mwenyezi Mungu. Wa amma idha intasarat an-nafs fi hadhihi al-ma'raka, ama nafsi kama ndiyo itashinda kwenye vita kama hii, ikishinda, kana alqararu qararaha, bas maamuzi sasa huwa ni ya hiyo nafsi. Fatamuru aljawariha bifili ma yuwafiqu hawaha, hapo ndio sasa nafsi waishapata nafasi ya kuamrisha vile viungo kuamrisha vile viungo bifili ma yuwafiqu hawaha, kufanya yale ambayo yanaafikiana na matamaniwa yake. Ile nafsi yaamrisha vile viungo vile. Ukamwona mtu hajifahamu anayofanya, fanya maovu mpaka anajiona kwamba yeye ni hodari, au ajipapia na lakabu na nickname juu ya maovu ambayo anajiita vulture, maanake lina kula mizoga na kila, yani anajisifu hivyo kwa sababu yeye ni mzinifu. Mwenyezi Mungu asuluhishe hali zetu. Hii ni ishara ya kwamba kule ndani ya moyo imani imepigwa na nafsi mpaka ikawekwa chini. Ilipowekwa chini, sasa ile nafsi ndiyo inayoamrisha vile viungo kutekeleza zile hawa za ile nafsi, nifanyieni hivi, nifanyieni hivi, nifanyieni hivi. Ndio utaona mtu domo liko tele, mgoka, meno yamegeuka rangi, apata madhambi, apata maradhi, hajali kabisa, apata pia na hasara ya kiuchumi, si kitu, yuko pale pale. Ni imani imepigwa pale ndani ya moyo. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira asema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mtume Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba mpaka pale mtu anapofanya yale maovu, ile imani huwa imepigwa pale ndani ya moyo, imeangushwa, imeshushwa na nafsi. Nafsi sasa ndio inaamrisha vile viungo na saitara juu ya vile viungo. Athibitisha hili Mtume sallam katika hadithi hii moja, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mwenye kuzini wakati ule anapozini hali ya kuwa yeye ni mu'min. Hazini mwenye kuzini wakati ule anapozini akawa yeye ni mu'min. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wala hatokunywa pombe wakati ule anapoinywa Akawa yeye ni mu'min. Wala yasriqu sariq, wala hatoiba mwenye kuiba, hatoiba mwizi, hina yasriqu wa huwa mu'min, wala hatoiba mwenye kuiba wakati ule ambao anaiba hali ya kuwa ni mu'min. Kwa hivyo katika lahadhatu zina au sariqa au alqatli, wakati wa hivi vitendo vimeendelea, wakati imeendelea zina, imeendelea wizi, imeendelea makuwa, zina reflekti saitaratu ala alqalbi, kule kutawala kwake juu ya ule moyo, kwamba ile nafsi imetawala ndani ya moyo, ile nafsi imeipiga ile imani, imani imewekwa chini. Kwa hivyo vile viungo vinadhihirisha yale ambao sasa yanaamrishwa na ile nafsi al-ammaratun bisui. Idhan, kwa sababu hii, fa fi'lu jawarihi, kule vitendo vya viungo, vitendo vyetu tunavyoviona huwa vinaisharia ukubwa wa imani au ilhawa au matamanio fil qalbi. Vile vitendo ambavyo twavifanya kwa viungo vyetu huwa vinaisharia nini? Vinaisharia ila hajmu ya imani, ukubwa wa imani au matamanio katika moyo wake huyu mwanadamu. Hilo ni jambo la ukweli kabisa. Yale ambayo tuyafanya ndiyo huwa yanaisema na kuitangaza ile imani iliyoko ndani ya moyo, au yanaitangaza ile ukubwa wa hawa ya nafsi katika moyo. Anayasema haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Qur'ani, kitabu kisichopogo wala mapungufu. Dhalika wa man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Hilo ni kwa kuwa yule mwenye kuliadhimisha sha'air za Mwenyezi Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu, mwenye kuadhimisha matukufu ya Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, hakika hilo ni katika ucha Mungu ulio ndani ya nyoyo. Dhalika waman yuadhim sha'air Allah, mwenye kuadhimisha, mwenye kutukuza mambo ya Mwenyezi Mungu, matukufu ya Allah, fa innaha min taqwa alqulub, hilo ni katika ucha Mungu ulio ndani ya moyo. Kwa hivyo ukiona mtu anaadhimisha dini, kuna kitu pale ndani, kuna imani pale ndani. Mwanamke amevaa hijab, amefunika uso wake, au amevaa jilbab, amevaa kwa heshima, hakutabaruji. Siye mwenye kutembea na vijidera dera huku na huku akizungusha zungusha viungo vyake. Hiyo ni alama ya imani iliyo ndani ya moyo wake. Na ndiyo Mtume sasa katika dua zake, Allahumma qsim lana min khashyatik ma yahulu bainana wa baina maasik. E Mwenyezi Mungu, tugawie sisi, tupe kukuogopa ambako kwamba kutakuwa ni kinga, kutakuwa kati yetu na kati ya maasi. Mtume Samu hizi katika miongoni mwa dua zake, Allahumma qsim lana min khashyatik ma yahulu bainana wa baina maasik. Mwenyezi Mungu tupe kukuogopa ambako kutakuwa ni pazia, ni kinga, kutakuwa kati yetu na baina ya kukuasi. Dua hii yamaanisha kwamba pale Mwenyezi Mungu anapompa huyu mja wake khashia, khauf, basi ile khashia itakuwa sababu ya yeye kuwa ni pazia, ama itakuwa ni pazia kwake ya kufanya maasi. Kitu gani kinamfanya amejiepusha na maasi? Mbona hali mgoka, hali marungi, hazini, haendi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hajitupi kwa maklabu na ushirati na upuuzi. Vitu gani vimemzuia? Khashia. Hala bainahu wa baina maasiyatillah, imekuwa ni kinga, ni kizuizi, ni protection, imekuwa kati yake na maasi, hakuna kilichomzuia isipokuwa ni khashia.
Kwa hivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika hii dua anatuonesha kwamba yale yanayodhihiri katika viungo, katika yale tunayoyafanya na yale tunayoyawacha, huwa yanaisharia kiwango au kiasi cha imani iliyo ndani ya nyoyo zetu. Faman arada an yuadhima sha'air Allah, basi yule ambaye anataka kutukuza mambo ya Mwenyezi Mungu, anayetaka kuyaadhimisha ya Allah tabaraka wa taala, falyamal ala ziyadati limani wattaqwa fi qalbihi, basi afanye bidii katika mambo ambayo yatamzidisha imani na uchamungu katika moyo wako. Ukitaka kuiadhimisha ya Mwenyezi Mungu, ukitaka kuyatukuza mambo ya Allah tabaraka wa taala, ufanye bidii katika mambo ambayo yatakuzidisha ile imani yako na takwa katika moyo wako, basi utaona unayaadhimisha kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka ile imani, ameweka takwa katika kifua chako, basi yale yanayodhihiri katika viungo yanaisharia ule ukubwa, ile hajmi ya ile imani ambayo iko katika kifua chake. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika ya wale ambao kwa sababu ya kumwogopa Mola wao ni wenye kunyenyekea. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na wale ambao wanaziamini ishara za Mola wao. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao Mola wao hawamshirikishi. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanatoa vile wanavyovitoa hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu. Annahum ila rabbihim rajiun, kwa sababu wao watakuwa ni wenye kurudishwa kwa Mola wao. Ulaika yusari'una fil khairat, wao ndio ambao wanapupia na kukimbilia katika kuyafanya kheri. Wa hum la sabiqun, na wao ndio watatangulia katika kuipata. Katika ayati hizi zatuthibitishia tena ya kwamba yanayodhihiri kwenye viungo huwa ni ishara ya imani ambayo iko ndani katika kifua, katika moyo wa Muislamu kama huyu. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, hakika ya wale ambao kwa ajili au kwa sababu ya kumwogopa Mola wao ni wenye kuwa wamekuwa wanyenyekevu. Ile khashia ambayo iko katika nyoyo zao alowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo imewafanya kuwa wanyenyekevu. Lau si ile khashia, basi anyenyekee Mwenyezi Mungu, anyenyekee nini? Asingekuwa na unyenyekevu. Kwa hivyo tunaona kwamba ile khashia ndiyo imeleta unyenyekevu katika viungo vyao, wakawa ni watu ambao wanaswali, ni watu ambao wanaepuka yale maasia, ni watu ambao wanaogopa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, annahum ilayhi ila rabbihim rajiun, ya kwamba wao watarudishwa kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndani ya moyo hakuna imani, hakuna khashia, hakuna takwa, basi ni nafsi na hawa zake hutawala mara moja. Wangapi wanakufa humu kwa wakiwa juu ya madhambi bila kutubu? Madhambi hapa yani utashangaa. Wewe ukimwambia mtu wewe lazima ufe umlaji mgokaa, faida yako nini? Yule mwenye kuuza brown sugar atasema anapata pesa nyingi sana, pamoja na laana na adhabu kali inayomsubiri endapo hakutubu. Wewe mlaji mgokaa mtafunaje? Maanake hakika kuna dhambi mtu aweza kulifanya akasema ninalo faida za kidunia, lakini huyu mlaji mgokaa na marungi kwa mfano, kitu hichi ashatahadharishwa kwamba ni dhambi, kina maradhi, ni kinyume cha maadili, uharibifu wa mali, na yuko hapo hapo. Huyu sione nini? Kwa sababu pale ndani ya moyo wake ni bomborofu, hakuna khashia, hakuna takwa. Fakullama zdadat khashyatullahi fi qalbi, kwa hivyo kila ile khashia inapozidi katika moyo wa huyu mwanadamu, wa huyu Muislamu, kanat almusara ila alkhairati biljawarihi, hapo ndiyo huongezeka vile vile ile juhudi ya viungo katika kuyafanya mambo ambayo ni mema. Kila ambavyo khashia itakuwa ni yenye kuongezeka pale, basi viungo vitadhihirisha yale mazuri. Mmoja katika salafu na salih alimuona bwana mmoja ya'batu bilihyati fi salati, Akicheza cheza na ndevu zake, akizisokota sokota huku na huku, na yuko katika swala. Akasemaje? Akasema, lau khashiya qalbu hadha la khashiyat jawarihuhu, lau moyo wa huyu mtu ungenyenyekea, basi viungo vyake vingenyenyekea. Allahu akbar! Ishara ya kwamba moyo haujanyenyekea, kwa hivyo viungo navyo pia havitonyenyekea. Ndio bwana asema huyu mwenye kuchezea ndevu swala yake yote hiyo kuzikunja, kuzinyoosha, kuhamalizi. Nao ingekuwa moyo wake umenyenyekea, basi ingekuwa viungo vyake pia ni vyenye kunyenyekea. Mmoja katika wanavyuoni asema, inna dafia liamali taa huwa liman, hakika ya msukumo wa kutenda amali ambazo ni za taa, msukumo unaomfanya mtu akafanya mambo ambayo ni ya taa, mambo ambayo ni ya kurubati, huwa liman, ni iman. Iman ndiyo inamfanya mtu akafanya malio mazuri. Kwa hivyo siku zote Muislamu fanya bidii katika kuikuza imani. Kama ana taata, kama vile taa ni thamarati zake na nataiji zake zinatokamana na ile iman vile vile. Na katika mukabil ni kwamba maasi nayo vile vile huwa yanaongeza ile kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale maasi, kwa sababu asili ya maasi yenyewe huwa yanaita lengine. Utajikuta kwamba umefanya maasi fulani, maasi ya fulani, alafu tahamaki wajikuta umehama katika maasi ya mengine, kisha maasi ya mengine. Kuna watu hutoka katika hali ama hufikia katika hali, ukimwangalia pale alipoanza, wallahi huwezi kuamini kama yeye yuko katika hali ambayo ni mbaya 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 mno katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pale alipoanzia mpadogo sana. Meanza tuna sigara, mgoka, marungi, huyo akaingia katika bangi, huyo kwenye brown sugar, huyo kila dhambi huwa laita dhambi lengine. Sasa Muislamu yatakikaniwa ujiepushe sana na madhambi, ujiepushe sana na maasi, isije ukajikuta katika kisima ambacho sasa wataka kutoka na huwezi kutoka, ikawa ni kwa sababu ya yale maasi mpaka ile imani ikawa ni yenye kuzima katika kile kifua cha Muislamu kama huyu, ukawa sasa huwezi wewe kurudi nyuma. Naam, asema Allah tabaraka wa taala, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Vile vile katika mambo ambayo yanamzuia mtu katika haki, kuifuata haki na kuinyenyekea, ni hiyo hawa, matamanio. Mbali na jahal, mbali na nisyan, mbali na ujinga. Kuna mtu anaweza kuacha haki kwa sababu ni mjinga maskini, hafahamu, Tuseme huyu hafahamu. Kuna mwingine aweza kuacha haki kwa sababu ya kusahau, lakini kuna mwingine aweza kuacha haki ala ilmi, hali ya kuwa yuko juu ya ilmu na pia hajasahau kitu, hayuko katika ghafla, lakini akawa ni mwenye kuiacha haki kama ile au kuikataa na kuipinga. Kitu gani humfanya mtu huyu akaikataa haki au akaipinga pamoja na kuwa yuko juu ya ilmu na uzendufu? Ndiyo pale Mtume sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa, wasipokuitikia Muhammad, wasipokujibu, basi fahamu ya kwamba wao hawana wanachofata isipokuwa ni zile ahwa, yale matamaniwa ya nafsi. Kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji mwema mtukufu na mwanafunzi ulipo, Hawa za nafsi ni kitu kibaya mno, zina uwezo, zina nguvu ya kuivunja na kuizima imani na mambo mema katika moyo wake huyu mwanadamu. Kwa hivyo siku zote kuza ile imani yako, ili kwa kuikuza ile imani inakuwa na nguvu ya kupambana na hawa za nafsi na matamanio ya ile nafsi. Lakini imani kama hatoifanyia bidii na juhudi huyu Muislamu za kuikuza na kuipandisha na kuizidisha, basi hawa ya nafsi hunyemelea moyo kama ule na kuanza kuipiga vita ile imani, hupigwa vita ile imani mpaka ikawa ni yenye kufifia na kupungua, na hatimaye imani ile ushuka ikatawalwa sasa na hawa ya nafsi. Sasa viungo vya huyu mwanadamu wakati huo sasa vinakuwa vimetawaliwa na matamanio ya ile nafsi, manake imani imekuwa ni dhaifu. Ndio utakuta mtu mathalan anafanya matendo mema, anaswali, anafunga, anasoma Qur'ani, lakini pamoja na haya pia anayakithirisha na maasiyatillah. Hii ni ishara ya kwamba ile imani pale ndani ni dhaifu, inalemewa, inazidiwa na hawa za nafsi, inazidiwa na hawa za nafsi. Sasa kwa muktadha kama huu, Muislamu yatakikaniwa ailinde na aienue imani yake kama ile, isizidiwe ikashukishwa chini kabisa, hatimaye mtu huyo akawa hata ile swala sasa anaikimbia, anaitoroka, hata ikawa sasa hata kusoma Qur'ani hana nafasi tena, kwa sababu hawa ya nafsi imekwenda kuitawala na kuiangusha ile imani. Kwa sababu ndugu yangu katika imani, hii imani kawaida yake au katika tabia yake yazidu wa yankus, inazidi na pia inapungua. Imani inazidi na pia inapungua. Imani inazidi pale mtu anapokithirisha matendo yaliyo mema, yazidu bitaa. Imani inazidi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayankusu bilmaasiya, na vile vile inapungua imani kwa kuyafanya maasi. Kadiri ya mtu anavyojitahidi kufanya taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zile masahatul imani zinaongezeka, na zile masahatul hawa zinakuwa ni zenye kupungua na hatimaye zinakuwa ni zenye kufifia. Muislamu anajifundisha taa kidogo kidogo, kila unavyojifundisha taa basi ile imani inaongezeka, na anapokithirisha katika maasi ile imani vile vile inakuwa ni yenye kupungua mpaka inakwenda kudhoofika kabisa, anakuwa matendo yake ni mabaya. Yatuthibitishia hilo neno lake Mtume asema, turadhul fitan ala alqulubi kalhasiri udan udan fa ayu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatan sauda wa ayu qalbin ankaraha nukita fihi nuktatan baydhaa. Asema alayhi salatu wassalam, zitakuja fitna, zitaletwa fitna katika nyoyo kama mkeka, zimeshikana sehemu kwa sehemu, yani fitna hii, fitna hii, fitna. Hawa watu wa mguka, hawa watu wa muziki wa kizazi kipya, hawa watu wa marungi yani zimekwenda kuzingira moyo wote ule ambao utakwenda kukolewa na fitna kama hizo, basi upigwa kidoa cha rangi nyeusi, upigwa kitone cha rangi nyeusi. Na moyo wote ambao utakwenda kuzikana na kuzikataa fitna kama hizo ukajitenga, basi hupigwa kidoa cha rangi nyeupe, mpaka baina ya nyoyo mbili hizi ikawa moyo mmoja ni moyo mweupe, moyo ambao wang'ara, Wamemetuka. Moyo kama huo hautodhuriwa na fitna, maadamati samawati wal ardi, muda ambapo zitaishi mbingu na ardhi. Moyo ule ambao umekwenda kuwa mweupe ukazikataa zile fitna siku zote, ya kuwa ile rangi nyeupe mpaka inakuwa moyo ule hautodhuriwa na fitna. Ni moyo umejaa taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejaa upendo, umejaa ibada, umejaa takwa, umejaa hofu na khashia. Ndio utaona mtu yule bwana yuishi vipi, awenzie mbona hana watu wote pale kwa wanamgokaa, lakini yeye ni ule moyo umekwenda kufanywa mweupe na umefanywa kwa sababu ya kujiepusha zile fitna na kutawalwa na imani. Wal akhar, asema alayhi salatu wassalam, na ule moyo mwingine unakuwa aswad murbadan, mweusi, mweusi ambao ni mweusi rangi ya jivu, ni moyo tu kama jikombe ambalo limeangushwa halina maana yote. La yaarifu maarufan, hufikia moyo ule haujui tena jema, wala yunkiru munkaran, wala haukatai jambo ambalo ni ovu. Asema alayhi salatu wassalam, unafikia moyo wa mtu yani haujui mema tena. Kaambia huyu vipi? Ambia ule Muislamu aitwa Saidi, huyu Muislamu, subhana maliki nas, huyu Muislamu binti aitwa Khadija, hana haya, hajui ovu, hajifahamu, hajitambui, ndara ndara kabisa. Lakini waambiwa kwamba huyu binti wa Kiislamu ama kijana wa Kiislamu, lakini yale anayofanya wallahi ni mtu ambaye alikuwa hana dini kabisa, si Muislamu wala si Mkristo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ule moyo umekwenda kutawalwa na fitna mpaka ukazimwa, ukawa ni wenye kumalizwa, ikawa hauna nafasi tena ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullama izdada alqalbu bayadan wa nuran, na kila moyo unapozidi ule weupe na ile nuru, basi kanat alghalabatu da'i aliman li da'i aliman, basi ushindi unakuwa kwa ule wito, kwa ule mlingano wa imani, na matunda yake hudhihirika katika viungo, na siku zote moyo ule ubaki kuwa mweupe. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.